Halo, karibu kwenye chaneli yetu ya Elimika Mtandaoni. Jina langu naitwa Agustino Mugosi. Leo nataka niwaelekeze kitu kimoja muhimu sana ambacho nimejifunza katika harakati za kujifunza kuhusu uwekezaji na mambo yanayofanana na hayo. Kuna kitu kinaitwa faida jumuishi. Kwa Kiingereza tunasema compound interest. Sasa compound interest ni nini kwa wewe ambaye unavutiwa na mambo ya uwekezaji, unatamani kuwa mwekezaji na siku zilizopita tumekuwa tukifundishwa kuhusu kuwekeza kupitia mifuko ya UTT, na tunajua kwamba mifuko ya UTT ukiwekeza kwao, wao wanakupa wana hii kitu inaitwa compound interest. Katika ile pesa ambayo unaiweka kwa ajili ya kuwekeza, basi unapata faida inaitwa faida jumuishi au kwa Kiingereza tunasema compound interest. Sasa faida jumuishi ni nini? Faida jumuishi actually ni ziada ya riba kwenye kianzio chako, yani ile principal ile. Kwamba tunajuaga simple interest ni kwamba unakuwa umeweka kiasi fulani, labda unaambiwa hii hela yako itazalisha faida ya asilimia labda 12 kwa mwaka. Asilimia 12 kwa mfano ya shilingi 10,000, maanake utachukua 12 chini ya 100 mara 10,000. Kwao utapata kitu kama shilingi 1,200 kwa mwaka. Sasa unaposema compound interest au faida jumuishi unamaanisha nini? Maana yake kile kianzio chako na ile riba nayo ulioiweka na yenyewe pia inapatiwa faida. Kwa hiyo ni faida ya ziada ya riba kwenye jumla ya kianzio ambacho cha amana yako ile deposit ulioiweka, au iwapo utakuwa umechukua mkopo, kuna mikopo ambayo hii ya kuoverdraft ambayo watu wanaifanya lakini bila kuona, bila kujua kwamba wanawafaidisha wale ambao wanawapa ile mikopo. Maana yake hii mikopo ya overdraft yenyewe inakupiga riba juu ya riba. Sasa ukiibadilisha kwa maana ya kwamba ukiwa kuna sehemu umewekeza alafu ile pesa ukaiweka kwa muda mrefu, basi hiyo pesa inakuwa inapata faida na faida yake nayo inapata faida. Maana yake tunasema faida juu ya faida. Maana yake ni matokeo ya kuiwekeza tena ile riba yako ile uliyoipata katika uwekezaji badala ya kuitoa. Umeona? Kwa hiyo badala ya kuitoa ile riba uliyoipata unaendelea kuiacha ili ile riba na ile amana uliyoweka zote kwa pamoja zifanye nini? Zipate faida. Mwanahisabati maarufu nguli aliwahi kuulizwa ni ugunduzi gani mkubwa ambao umewahi kutokea, umewahi kufanywa na binadamu. Akajibu kwa kifupi kabisa, compound interest. Na aliwahi kusema hii faida jumuishi ni kama kuna maajabu saba duniani, maajabu ya dunia kama yako saba, basi la nane ndio hii compound interest. Alisema faida jumuishi inamsaidia anayejua na itamuumiza asiyejua. Yaani kama unaijua kwako inakuwa ni faida, kama usipoijua basi itakuwa faida kwa yule ambaye anafanya nini? Anaijua. Marekani mwingine Benjamin Franklin, yeye aliwahi kusema faida jumuishi ni kama kuifanya pesa itengeneze pesa na pesa tena itengeneze pesa. Yaani pesa inaendelea kutengeneza pesa zake zenyewe. Hiyo inaitwa compound interest. Sasa ukiwa unapenda masuala ya uwekezaji, labda unawekeza katika mifuko mbalimbali. Kwa mfano hapa mfano mdogo nitakaozungumzia ni mfuko wa uwekezaji wa UTT AMIS ambao wana mifuko mingi. Kuna liquid fund, watoto fund, umoja fund, bond fund, wana mifuko mingi sana ambao ukiweka hela yako ikitokea kwamba ukaiacha ikakaa kwa muda mrefu, basi utaona faida ya hii kitu inaitwa faida jumuishi. Sasa ukweli utabaki kwamba faida jumuishi inakuwa nzuri kama wewe ndio unaipata. Yaani maanake wewe umeipa labda benki hela, alafu benki imekwambia tutakupa faida juu ya hii hela yako, labda tutakupa riba ya asilimia 12 kwa mwaka. Lakini pia wakwambia okay, hiyo faida haitakuwa tu simple, itaitwa compound interest. Maanake ni kwamba ukiichukua 10,000 ukaiweka, utapata baada ya mwaka utapata faida ya shilingi 1,200. Sasa ukiacha ile 1,200, maana yake hii 10,000 nayo baada ya mwaka mwingine itapata 1,200, na hii 12,000 baada ya mwaka tena itapata shilingi 240. Kwa hiyo unaona ile riba yako inazaa na hii Principal yako tena nayo inafanya nini? Inazaa. Kwa hiyo vinakwenda vinazaa. Sasa kadiri ambavyo unaacha uwekezaji wako miaka na miaka na miaka, ndivyo ambavyo utaiona hii faida ya faida jumuishi. Sasa nitaenda kukuonyesha kitu kimoja hapa. Tatumia calculator ya faida jumuishi. Calculator ya faida jumuishi. Ngoja nijaribu kukuonyesha hapa calculator ya faida jumuishi. Calculator ya faida jumuishi tuiangalie compound interest. Sasa kwa mfano umeweka pesa yako pale UTT, labda umesema umeanza na shilingi milioni 1, tusiseme milioni 1, tufanye 10,000. Umeweka shilingi 10,000 pale, alafu kila mwezi ukawa unaweka 10,000 pale UTT, si ndio? Kwamba umeanza kuweka kianzio starting balance, umeweka shilingi 10,000, alafu kila mwezi unakuwa unaendelea kuweka 10,000. Sasa interest rate ya pale UTT ni asilimia 12 kwa mwaka, yaani 12 hiyo ndio ya chini. Kuna wakati mwingine inapanda mpaka kwenda 15, inategemea na mabadiliko ya kifedha, inflation etc. Sasa tufikirie kwamba huu mchezo ukaucheza kwa miaka 20, yani ukawa unafanya kwa miaka 20. Ni kila kidogo tu unakitoa kwenye mshahara wako shilingi 10,000 kila mwezi unaweka pale UTT, kila mwezi unaweka pale UTT. Sasa hebu tuangalie baada ya miaka 20 utapata faida kiasi gani. Baada ya miaka 20 wewe utakuwa umecontribute hii unayoiona hapa, utakuwa umeweka shilingi 2,410,000 baada ya miaka 20, lakini faida utakayokuwa umeipata utapata shilingi 6,332,756.02. Kwa hiyo jumla baada ya miaka 20 ukisema natenda kuchukua hela yangu sasa, maana yake utapewa shilingi 8,742,756. Sasa hiyo ni umefanya kwa mwaka kwa miaka 20 na umefanya kwa shilingi 10,000 kumi. Embu waza sasa, wewe ungekuwa unaweka shilingi 100,000 100,000, na unapozungumzia miaka 20, 100,000 kila mwezi unaweka shilingi 100,000 pale kwa miaka hiyo hiyo 20, tuone utakuwa umevuna kiasi gani. Baada ya miaka 20 wewe utakuwa umecontribute shilingi 24,100,000, lakini faida utakayokuwa umepata, utakuwa umepata faida ya 63,327,560. Kwa hiyo jumla sasa utakabidhiwa shilingi milioni 87 laki nne ishirini na, milioni 87,427,560.24 kwa miaka 20. Sasa mwingine anaweza akaiwaza hiyo miaka 20 kama ni miaka mingi sana, yani kwamba utakaa utasubiri muda mrefu. Hapana, miaka 20 ukitaka ujue kwamba ni michache, waza vipindi vya urais. Tangia umejitambua marais wangapi wamepita na miaka mingapi imepita. Unaelewa? Kwa hiyo kwa kulijua hilo, jifunze tabia ya kuweka pesa zako sehemu ambayo itakuwa inazalisha, na haizalishi tu simply kwa simple interest, inazalisha kwa compound interest. Uwekezaji huu unafanyika katika mifuko ya UTT. Hii ni taasisi ya serikali ambayo yenyewe inakuwezesha wewe kuweka pesa zao kwao kwa namna ya kununua vipande. Vipande ni kama unazungumzia kwa wale wanaojua mambo ya hisa. Sasa vipande ni kama hisa hivi, lakini wewe unakuwa haumiliki kampuni, badala yake unamiliki sehemu tu kidogo ya fedha fulani umeiweka katika, umeichanganya na wengine ili muweze kufanya umiliki kwenye kampuni nyingine. Kwa hiyo hii UTT ni kampuni inahusika na mutual fund, uwekezaji wa pamoja. Yani wewe 10,000 yako, 10,000 ya yule, 10,000 ya yule, zote zinawekwa pamoja, tunakwenda kuwekeza sehemu, basi ile faida ikija inagawanywa kwa kulingana na vipande ambavyo sisi tunavimiliki. Sasa asante kwa kunifuatilia, asante kwa kufuatilia chaneli yetu ya Elimika Mtandaoni. Jina langu naitwa Agustino Mogosi na hii ni Elimika Mtandaoni. Chao.